Taasisi ya Wajane Zanzibar ZAWIO imesema imefikia kikomo kwa kina mama wajane kwa kufanyiwa udhalilishaji na unyanyasaji visiwani Zanzibar. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa taasisi ya Wajane Zanzibar, Bi Tabia Makame Mohamed, alipokuwa akizungumza na KTV TZ Online mara tu baada ya kikao chao cha jumuiya hiyo kilichofanyika katika ukumbi wa Rahaleo Studio mjini Zanzibar.
Tunakereketwa na unyanyapaa. Kuna baadhi ya watu wanatunyanyapaa. Wanatunyanyapaa kuona taasisi hii pengine imekuja zaidi kuachisha watu. No, taasisi imeanzishwa Disemba 19, 2019. Kwa hiyo ni taasisi changa na wajane wako wengi kabla ya taasisi kuanzishwa. Sisi tukaona hili kundi ni kundi ambalo linahitaji msaada wa serikali na watu ambao wana uwezo wao. Ukitoa kwa mjane umepata thawabu kubwa. Kwa hiyo unapotunyanyapaa sisi, unaposema sisi, ukipitia ukitudharau, tunakuona huyu wapi?
Khamis Al-Rashid ni meneja wa miradi ya taasisi hiyo, ameeleza namna wanavyokabiliana na changamoto zinazowakumba wakina mama hao.
Tunapoongelea miradi, tunaongelea kitu ambacho kinahitaji fedha za kutosha. Sasa tunao miradi mingi, tunao miradi ya ufugaji wa kuku ambao unahitaji mabanda, mpaka sasa hatuna mabanda. Umeona ni mradi ambao bado upo kwenye stage ya hawa kina mama yetu wajane waweze kwenda kujifunza. Kwa hiyo mafunzo yameshaanza, lakini sasa tunachoangalia ni kwamba wakitoka hapa inabidi sasa tuwe na tushapata ardhi, lakini sasa tuwe na wadhamini wa kutuzungushia waya lile eneo, umeona lakini pia tupate nyenzo zingine kama mabanda na vifaa vingine kwa ajili ya ufugaji, lakini pia iko miradi mingine mbalimbali ambayo pia inahitaji msaada. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni changamoto ya kifedha, lakini changamoto hii tumekuwa tukijitahidi kuandika miradi kadhaa wa kadha kwenda kwa donors mbalimbali ndani na nje ya nchi, serikali pia, na tunayo imani kubwa kwa serikali ya sasa hii ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba atatusaidia kwa pale ambapo ataweza. Kwa pia tuna matumaini hayo. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto zingine ambazo tunakumbana nazo ni swala zima la ile ideology, tunasema itikadi ambazo tunakumbana nazo, ambazo tunazo kama Wazanzibari. Taasisi hii imeanzishwa, lakini wako watu ambao wanasema kama inakuwaje sasa mmeanzisha taasisi ya wajane, hamuoni kama mnachochea vitu ambavyo vinakataza kidini? Lakini sisi lengo na madhumuni ya kuanzishwa kwa taasisi yetu ni kujaribu kusaidia wale wajane ambao wapo, lakini pia kuwa ni kama kufanya advocacy kwa ajili ya wajane ambao kwa ajili ya ndoa ambazo zipo, kwamba ile idadi ya wajane basi isiongezeke, kwa sababu tunatoa pia mafunzo kwa wanaume, lakini pia tuna endesha semina mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawaambia watu umuhimu wa ndoa, lakini pia na athari za talaka. Kwa hiyo sisi tupo kama kwa ajili ya kuzuia, kupunguza lile wimbi kubwa la wajane ambalo limekuwa likiongezeka siku hadi siku.
Tumezungumza pia na baadhi ya kina mama waliojiunga katika taasisi hiyo. Walikuwa na mengi ya kusema pamoja na kutoa wito kwa kina mama wajane ili kushirikiana kwa pamoja.
Jumuiya inanufaisha kwa upande nyingi tu. Kwanza nimepata kutambuana na wajane wenzangu, maana nilikuwa najihisi kama ni mpweke tu, nipo, lakini nimefurahi tumetambuana na wajane wenzangu. Pia tuna vikundi vyetu vile vya kulima lima wenyewe tunapata manufaa. Pia tushaanzisha mashamba yetu ya kiwajane vile kujilima, tukapata mboga mboga yasile, tunapata mboga tunauza kidogo. Kwa kweli tumefurahi sana.
Nimehamasika na nachangia mawazo mengine ya kuweza kusaidia wajane wenzangu, kwa sababu mfano mimi shambani kwangu kuna minazi, michikichi, makuti yanasukwa, ambaye mjane hana uwezo wowote, lakini hata okota makuti atasuka, mimi nitanufaika na yeye atanufaika. Tofauti wengine wanasema sisi hatuna kitu tuokote makuti tu. Mimi niloweka mnazi nitanufaika na nini? Mimi niloweka mnazi ninufaike, na yeye mwenye ujuzi wa kusuka makuti anufaike. Kozi karara lote litunufaishe sote, sio limnufaishe mtu mmoja. Mwisho watu wanabaki wanasema yule roho mbaya. Si roho mbaya, kitu chochote lazima mtu naye anufaike alichokiweka.